Sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma imemfikisha mbele ya Baraza la Maadili kwa Viongozi wa Umma leo Juni 4, 2024 jijini Dodoma mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoa wa Katavi Onesmo Buswelu kwa tuhuma za kukiuka maadili ya viongozi wa umma, ambapo anatajwa kutumia lugha chafu za matusi kwa baadhi ya watumishi na kutumia madaraka yake vibaya ya kumweka mtu mahabusu bila kufuata utaratibu. Mbele ya baraza, kiongozi huyo kutoka wilaya ya Tanganyika anasikiliza shauri lake kutoka katika uwakilishi wa serikali pamoja na mashahidi watatu waliotoa ushahidi dhidi yake. Baada ya kusikiliza shauri lake, naye akapewa nafasi ya kutoa utetezi wake, ambapo mkuu huyo wa wilaya Tanganyika amekataa tuhuma dhidi yake, huku akisema yeye amekuwa mbuzi wa kafara kwa baadhi ya maofisa wasio waaminifu na kazi ya kupigania miradi ni ngumu wilayani humo. Baraza litakutana tena siku ya tarehe 7 katika kuhakikisha watumishi serikalini wanatenda haki katika sehemu zao mbalimbali za kazi ili kutoa huduma bora kwa wananchi. Serikali ilitunga sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Baada ya sheria hiyo kutungwa, ilishuhudiwa kuanzishwa kwa baraza la tume ya maadili, lengo likiwa ni kusikilizwa kwa mashauri mbalimbali kuwahusu viongozi. Kutoka hapa jijini Dodoma, langu jina naitwa Gideon Gregoli wa Jambo FM.